Neema, karibu sana.
Asante.
Ehe, umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mimi nimetokea Mbezi.
Mbezi hapa hapa dada. Ehe, na umetusikia wapi?
Niwasikia kwa dada yangu ndiye aliniambia hivyo.
Ehe, akakwambiaje?
Huyu hapa mwenyewe aliniambia kuna dada mmoja anaitwa Joyce Kiria.
Mhm.
Akasema unaweza kwenda kufanya kazi.
Mhm.
Akasema ehe.
Mhm.
Akasema twende, ndo tumekuja leo.
Ndio mmekuja, yuko wapi?
Huyu hapa.
Ha, konye ni ndugu. Afu hata sijagundua. Eh, ni ndugu kabisa?
Si ndugu.
Eh.
Kabisa kabisa.
Baba mmoja mama mmoja.
Ha, jamani hiyo haijawahi kutokea.
Ndio.
Eh, aise, kwa mara ya kwanza ndugu kabisa. Wanakujaga tu marafiki, lakini ndugu ziwa moja.
Ndio. Ziwa moja.
Eh, aise, kwa hiyo unaitwa dada Neema, wewe dada nani?
Betha. Hivi mshawahi kuwasiliana?
Betha. Eh, ulipiga simu.
Ndio.
Okay. Eh, jamani karibuni.
Asante.
Kwa hiyo mlikuwa nyumbani.
Ndio.
Ehe, hamna kazi, hamna biashara au
Ndio changamoto hizo za wanaume.
Ndio.
changamoto za wanaume.
Changamoto za wanaume.
Kwa kweli wanaume wanatuweza, wanaturudisha nyuma.
Yaani.
Ehe, kwa hiyo wote mlikuwa mmeolewa.
Na wote tulikuwa tumeolewa, lakini mimi hapa ndo alitangulia kuolewa.
Ehe. Ehe.
Mimi nilikuwa naishi Kinondoni. Kwa hiyo nimeolewa Kinondoni, lakini si ni wazao wa Kagera.
Mm. Wazao wa Kagera. Ndio. Mhm.
Nikatoka kule kwa mwanaume, changamoto tu hizo za wanaume, maisha magumu, ugomvi nini.
Mm. Mhm.
Kuna ndugu yetu anaishi Mbezi.
Mhm.
Nikaenda kwa mdogo wangu Mbezi, kwa tunakaa hivyo maisha yanaendelea.
Mm.
Sasa mimi taarifa zako niliziona kwenye Instagram.
Mhm. Okay.
Ehe, ndo nikachukua namba tukawa tunawasiliana.
Mhm. Okay.
Ehe. Huyo mdogo wangu ndo alikuja, ana siku nyingi, nikampa hizo taarifa.
Mhm. Na yeye katokea Kagera. Mm.
Ehe, katokea Kagera.
Na wewe huko mambo yameharibika. Jamani, hatucheki kama mazuri lakini hebu jamani hawa wanaume wajielewe.
Kwa kweli.
Eh?
Sasa basi nikampa taarifa, akasema kuna dada inabidi tufanye mawasiliano, mpigie simu.
Eh. Mhm. Mhm.
Akasema lakini huku watu wengi matapeli. Nikasema hapana, yani yule anaonekana yupo serious, alafu ana moyo wa kusaidia wanawake, inabidi twende.
Mhm. Wewe sasa ndio unamwambia.
Ehe, ndo namwambia.
Haya, huo moyo uliuonea wapi? Eh?
Amna, mimi nilikuwa nakuona tu unashauri wanawake
Ehe. Kwenye hiyo Instagram yangu.
ehe, Instagram ndio.
Mhm. Mhm.
Akasema twende, unavyoshauri.
Navyoshauri ukaona kabisa huyu hana mchezo.
Akasema huyu mshauri mzuri huyu, inabidi twende.
Eh, au sio? Mm.
Ehe, ndo tukawa tunapanga tunapanga tunapangua tunapanga tunapangua, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumetimiza, tumefika.
Mm. Mhm. Mm. Mmefika. Eh, kwa kweli karibuni sana.
Asante.
Ya, karibuni sana.
Ndio.
Na kwa kweli nimefurahi kuona kwamba nyie mmekuwa ni wanawake majasiri ambao wala hamjaona aibu kusema ule ukweli ambao ndio uko kwenye jamii yetu.
Ndio. Kweli.
Maisha ya wanawake wengi kwenye jamii ni magumu, ni mabaya kwa sababu ya ndoa ambazo zimekuwa zina changamoto nyingi.
Ndio.
Tunajua wanaume ndio wamepewa jukumu la kuongoza kwenye familia, lakini kwa uongozi kwa kweli walio nao wanaume wengi ni uongozi mbaya, ni uongozi ambao hauonyeshi mfano.
Kweli.
Kiongozi anatakiwa kuwa mfano kwenye familia, lakini wanaume ndio wamekuwa wa kwanza sasa hivi, ndio wakatili, ndio wanyanyasaji, ndio yani matatizo ni mengi.
Ni kweli.
Mimi huwa nasema nyumba yenye msingi mzuri haiwezi kudondoka, na familia msingi wake ni baba, si ndio aliopewa jukumu?
Ndio. Kweli kabisa. Ndio.
Jamani, mimi ni Mkristo kupitia Biblia, Mungu alimuumba Adamu wa kwanza, si ndio msingi?
Ni kweli. Ndio.
Kwani tunaanzaga kuwezeka nyumba juu? Nyumba si tunaanza msingi?
Hapana. Tunaanza msingi.
Nyumba inapodondoka lazima msingi uwe haukuwa imara. Na mwanaume yeyote ambaye hana hofu ya Mungu, sio kwenda kanisani tu kwenda kusikiliza mahubiri na kuondoka.
Ndio.
Hofu ya Mungu ile yenyewe kabisa yenye ambayo yeye mwenyewe anamjua Mungu na anajua makusudi ya yeye kuwekwa kama mwanaume, kama baba wa familia.
Ndio.
Mwanaume ambaye hiyo elimu hana, ndoa yake lazima tu itatetereka.
Kweli.
Huwezi kuongoza familia na mke na watoto kama huna msingi wa neno la Mungu. Hicho kitu mimi nishakisema. Yaani hicho ndio mafundisho nilojifunza mpaka sasa hivi. Mimi nikiona tu nyumba imeyumba, ndoa imevunjika, sina shida, nasema tu msingi haukuwa imara.
Nyumba imejengwa kwenye mchanga. Hata uwe na matrilionea, hata uwe na mabilionea, msingi wa kujenga nyumba imara sio kuwa na hela nyingi. Tena ukiwa huna hofu ya Mungu, huna Mungu afu unapata hela, ni hatari zaidi.
Kweli.
Yaani ni hatari, maana umalaya ndio wewe, yaani ushenzi wote unaofanya wewe, saa nyingine unataka kuleta mpaka ndani ya nyumba, na kwa mke wako unataka umfanyie ushenzi ambao unafanya huko nje.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wanapitia changamoto nyingi sana, lakini kwa kuwa Mungu amenipa mzigo na huduma hii ya kuwasaidia, nashukuru kwamba na nyie mmeona kwamba hii ni sehemu ya kuja kupita kama daraja, mwanze maisha yenu upya.
Mm. Ndio.
Maisha yenu hayako kwenye mikono ya wanaume, maisha yenu yako kwenye mikono yenu.
Kweli.
Kama mliangukia kwa hao maafisi wanaume ambao hawajielewi, basi mwambie Mungu, nashukuru, kung'uta mavumbi, anza maisha yako upya. Nenda kapambane, tafuta mtaji wako, fanya biashara, Mungu atakubariki na kukutanisha na mtu mwingine sahihi.
Ni kweli.
Sijui mmenielewa jamani? Kwa hiyo hamna kukata tamaa hapa.
Ndio.
Hakuna. Yaani kwanza kitendo cha kutoka ulikotoka ukafika hapa, we tayari ni mtu unayeonyesha kwamba una matumaini.
Mm. Mm.
Unaamini kabisa kwamba Mungu amekuandikia fungu lako. Na sisi kikubwa tunachowaombea mwende mkafanikiwe. Sawa jamani?
Mm.
Sawa.
Haya, dada Neema. Karibu sana. Na dada nani?
Betha.
Betha, dada Betha. Umenifurahisha sana. Ukasema huyu dada hawezi kuwa anatania huyu. Maana mimi mkali kweli.
Eh,
Huwa nawaambia wanawake msichezee maisha yenu. Mungu ametupa maisha ya kwetu.
ndio. Mm.
Usikae hapo na mtu ambalo halijielewi, halijitambui. Hata kama umeingia kwa bahati mbaya hukujijua, ndio ushajua, toka.
Ndio.
Sasa sisi tunabaki tu, ngoja tu nivumilie, ndoa ni uvumilivu, utakufa. Alafu mbinguni uendi kama mwanandoa. Wala hamna kaburi linalosema huyu aliolewa, huyu hajaolewa. Kaburi ni kaburi, uongo.
Kweli. Kweli.
Na utaacha watoto wako hapo, unakufa haraka wakati ulikuwa unaweza kuwasaidia ukiwa hai. Kwa hiyo karibuni na nawatakia kila la heri.
Ndio. Asante sana.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu